Ujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya magazeti mbalimbali ya michezo na burudani. Jina langu ni Wallace Milton, utakuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa uchambuzi wa kurasa za magazeti. Tutakwenda kudukua habari zote zilizopewa kipaumbele katika kurasa mbalimbali za magazeti, hususan ni kurasa za mbele za magazeti mbalimbali ya michezo. Leo ni tarehe 24 mwezi wa 8 mwaka 2022, na bila kupoteza muda mkononi mwangu niko na gazeti la Jamvi la Habari. Gazeti la Jamvi la Habari, habari kubwa inasema kuwa George Mpole, tatizo si mimi, afunguka matatizo, afunguka mazito dili lake la kujiunga Simba Sports Club lilivyoota mbawa. Undani wa habari hii inapatikana ukurasa wa 20 gazeti la Jamvi la Habari. Kinda Azam Tapes Evans ongezwa kikosi cha taifa. Huyu ni kinda wa Azam FC Tapes Evans ambaye hivi sasa ameongezwa kwenye kikosi cha wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania wanaokwenda kucheza mashindano ya ndani ya mataifa, yani CHAN. Na habari nyingine inasema kuwa Wasudani wa Yanga kupiga mechi zote uwanja wa Mkapa. Ikumbuke kuwa Dar es Salaam Young Africans anaiwakilisha Tanzania kwenye upande wa mechi za kimataifa, yeye pamoja na Simba Sports Club, bila kusahau Azam FC, Geita Gold. Lakini Dar es Salaam Young Africans wao wapinzani wao wanatokea pale Sudani ya Kusini, ambapo hivi sasa inasemekana Dar es Salaam Young Africans mechi zao zote watazicheza katika dimba la Benjamin Mkapa, kwa sababu wapinzani wao wale wa Sudani ya Kusini hakuna kiwanja ambacho kimeweza kuruhusiwa kutumika katika mashindano ya kimataifa. Hivyo basi watatumia dimba la Benjamin Mkapa kama uwanja wao wa nyumbani. Undani wa habari hiyo inapatikana ukurasa wa 20 gazeti la Jamvi la Habari. Gazeti la Uhuru, habari kubwa inasema kuwa kazi itakuwepo, mastaa Yanga warudishwa jimu, na habari picha ikionyesha baadhi ya mastaa wa Dar es Salaam Young Africans. Tunamuona Bigirimana, tunamuona Mayele, tunamuona Elite Ebeneza Makambo pamoja na Azizi Stephen Key. Na habari nyingine inasema kuwa Simba Queens AC Kigali za kitaeleweka tu. Habari zaidi inapatikana ukurasa wa 21 gazeti la Uhuru. Korongo azikwa leo Morogoro. Habari inapatikana ukurasa wa 21. Stars mguu sawa kuikabili Uganda. Habari zaidi inapatikana ukurasa wa 23. Gazeti la Majira, habari kubwa inasema kuwa Simba kunoa kikosi chake kimataifa, yapata mwaliko Sudani. Simba Sports Club ikumbukwe kuwa ina mechi kadhaa ambazo itakwenda kucheza nje kwa ajili ya kujiandaa na mashindano ya kimataifa. Mechi hizo, moja ya mechi zitapigwa katika nchi ya Sudani ambako Simba itakutana na baadhi ya nyota na baadhi ya magwiji wa pale nchini Sudani kama kujiandaa na mashindano ya kimataifa pamoja na ligi kuu Tanzania bara NBC Premier League. Nabi kuboresha safu ya ulinzi Yanga. Gazeti la Champion habari kubwa inasema kuwa rasmi Zoran achinja watatu Simba Sports Club, na habari picha ikionyesha baadhi ya wachezaji wa Simba Sports Club. Tunamuona John Raphael Bocco, tunamuona Kapama, tunamuona Moses Phiri pamoja na Victor Akpan. Yuko star mkongwe wa kimataifa mmoja aisuka timu upya, atangaza mvua ya mabao. Mabosi waweka kitimoto mastaa Yanga, bosi Simba yule mzungu tumpe muda, anajua boli. Onyango hana furaha. Simba Sports Club Yanga ya, tutapiga mtu nyingi kwa Mkapa. Na gazeti la Mwanaspoti habari kubwa inasema kuwa Simba akili mingi waja na mikakati mizito. Zoran atamba yafuata mechi Sudani. Waja na mikakati mizito. Zoran atamba yafuata mechi Sudani. Mipasi Yanga ya mshtua Nabi kurudi na moto mechi zote za kafu da. Na habari nyingine ikisema kuwa Mandonga ipo siku nitavunja mtu mbavu. Huyu ni bondia Karim Mandonga ambaye amejiokotea umaarufu mkubwa sana nchini Tanzania na kufanya mchezo wa boxing kufuatiliwa sana. Ni Karim Mandonga ambaye hivi karibuni alikuwa na pambano ambapo aliweza kushinda katika pambano lake la uhamasishaji wa sensa ambalo lilikuwa limeandaliwa na watu ili kuhamasisha watu kuhesabiwa, lakini katika pambano katika heka hizo waliweza kuandaa baadhi Ya mapambano ya ngumi, na mmoja wa washiriki alikuwa ni Karim Mandonga ambaye yeye aliweza kushinda pambano hilo, lakini hivi sasa Karim Mandonga anasema kuwa atakuja vunja mtu mbavu. Hayo ni maneno ya Karim Mandonga baada ya kumtandika mtu kwenye pambano la uhamasishaji wa masuala ya sensa. Hayo ni machache katika mengi yaliyoandikwa katika kurasa mbalimbali za magazeti. Niseme asante na nikutakie asubuhi njema.